Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno na pia kutuinua kiroho ili tukaweze kuendelea na kupokea baraka hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Basi kwa sasa karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, Jumapili ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba Mungu anazidi kukulinda na amekuwa mwaminifu kwako kila wakati. Neno letu la siku ya leo natumai ya kwamba itakubariki na itaweza kuwa ya baraka kwako. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliinua na kulisifu jina lako. Wewe ni mkuu, wewe ni mwema, wewe unastahili. Umeinuliwa zaidi ya vitu vyote. Neno lako limeinuliwa zaidi ya vitu vyote. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, tuendapo kulisikia neno lako asubuhi ya leo, likaweze kuwa neno la baraka, likaweze kuwa neno la nguvu kwetu. Hakika Jehova, tuendapo kuona mwisho wa neno hili, twakushukuru na pia kuliinua jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Neno letu la siku ya leo tutalisoma kutoka kitabu cha Mithali, Mithali kifungu cha 14 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Mithali 14 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Amdharaulie mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wawazao mabaya? Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Lengo letu la neno la siku ya leo ni juu ya kuwatambua wengine, valuing others, valuing others ama kuwatambua wale wengine. And we shall base our sermon mstari wa 21 ndio tutaunenea zaidi. Mtumishi wa Mungu Suleimani anaongea katika kitabu hiki cha Mithali. Anasema ya kwamba katika lugha ya Kimombo inasema it is a sin to despise one's neighbor. It is a sin. Amdharaulie mwenzake afanya dhambi. Ni dhambi kumdharau mtu. Najua ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi, watu wengine wanaona watu wengine hawafai, labda kwa sababu ya udhaifu wao, labda kwa sababu ya hali yao, labda kwa sababu wao ni maskini, labda wengine hawajasoma, labda wengine hawajui kuongea, wanawadharau wengine. Madharau. Madharau ni dhambi. Na hivyo ndivyo neno ya Mungu inasema. Kama mtu hana madharau, hana huruma. Hizi vitu zote mbili zinaenda sambamba. Na nataka tukaweze kuelewa ya kwamba, mtazamaji, ukaweze kuelewa ya kwamba Suleimani anapeana mawaidha ili watu wakaweze kuelewa ya kwamba Mungu anataka vipi. Mungu anataka tukafanye nini kama sisi wa Kristo. Ni jambo gani ambayo Mungu anahitaji ili tukaweze kulifanya. Anasema hivi, Suleiman Or Solomon is, he advises his listeners to be different, to live well with their neighbors and show kindness to those who are needy. Live in peace, live well with others, live well with neighbors, and be kind to those who are needy. Anaona hivyo inafaa, kwa maana wakati ule ambao unaishi, nataka utazame hapo karibu na kwako. You have a neighbor aliye ni wa karibu sana, mtu wako wa karibu ako hapo tu karibu na kwako, mnaishi pamoja, lakini unapata ya kwamba kwa sababu yeye labda ana vitu kama wewe, unaweza tu kumdharau. Watu wengine wanadharau wengine ni kwa sababu wako na mali. I want to remind you that mali huisha. Hii hekima ambayo tuko nayo inatuishia. Hii hekima ambayo tuko nayo inaweza kuisha, unaweza kuisha hata faida, haina faida kwetu. If we are mistreating our neighbors, if we are despising the needy, we are not showing kindness to others, if we are not valuing to others, the wisdom that we have, the wealth that we have, it is useless before the eyes of God. But if we value others, the Bible told us that we treat others as we need to be treated. Tuwatendee wengine tutakavyo kutendewa nasi. Let us value others because I know every human being needs to be valued. Kwa maana kama utamtambua mwenzako, utapata baraka. The Bible says, mstari wa 21, bali amuhurumiaye masikini ana heri, ana baraka, amebarikiwa. Anayemhurumia masikini, huyo amepokea baraka. Ni makosa, ni dhambi kumdharau mwenzako. Usinidharau ni kwa sababu labda ya kimo changu. Usinidharau ni kwa sababu ya masomo, level yangu ya masomo. Because when you despise your neighbor, you are despising your creator. Remember the Bible says that tumeumbwa na mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unavyodharau mwenzako, je, unajua ya kwamba unamdharau Mungu aliyekuumba, aliyemuumba? Because we have been created in the likeness and the image of God. We are encouraged to understand and to learn how to treat others well, how to value others in this life. Inafaa huruma kwa watu wale wengine. Dini iliyo safi, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo, tuwahurumie masikini, tuwahurumie waliofiwa, tuwahurumie walio hata wajane. That is a true religion. But if we are despising, it is a sin before the eyes of God. Mungu anahitaji tukajue ya kwamba ni vizuri tukatende yaliyo ya haki machoni pake. God valued you the way you are. Do you understand your weakness? Do you understand the point of your weakness today? And still with that weakness, Mungu bado anakutambua. Hallelujah. Lakini wewe unaona udhaifu wa wengine na unasahau ya kwamba wewe uko na udhaifu. Na ukiwa na huo udhaifu, bado Mungu anakupenda. This is a kind God that we love. The kind of God that we need every day. The loving and caring Father. Na nataka tukapate kuiga huo mfano. Na ndio sababu Suleimani anasema tukawe hivyo kama sisi wa Kristo.
Tunaulizwa hivi, hawakosi wawazao mabaya, bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Wale ambao wanakosa mabaya, wanawaza mabaya, wanawaza mabaya wanakosa, lakini wanaowaza mema au wanapata fadhili zikwao. Tunaambiwa katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara. Huo ni mstari wa 23 nimepita. Kila kazi mna faida, bali maneno ya ulimi, mdomo huleta hasara. Uyatendayo mabaya kwa watu yana hasara. Everything that you do to others, it has its effects. Any good deed you have done to anyone, remember that there are repercussions. We are taught in the modern society, it is easier to associate ourselves with those who are materially endowed and despise the poor and the needy. Watu wengi wanapenda kufanya urafiki na watu ambao wako na mali. Mungu hapendi hivyo. Tunawadharau wale ambao hawana. Mungu hapendi hivyo. Mungu anahitaji tukatende mema machoni pake. People tend to form social groups with those who within their economic status. Kuna watu ambao hawezi kubali wengine hata waingie katika vikundi vyao. The merry-go-round zenye ambazo tunaenda. Just look at your neighbor there. Just look at your friend that you have despised. Kuna wengine walisemekana hawatakubaliwa kwa vikundi kwa maana hawana pesa. My friend, nakwambia leo hii vitu huisha. But the value of that neighbor you are living together with, it is of a great help to you. Huyo wa karibu na wewe, huyo unayemdharau, anaweza kukusaidia katika mambo mengi sana katika haya maisha. Penda watu wote. Now as pilgrims, we are advised not to despise the poor in our communities. Hatufai kuwadharau wale ambao ni masikini katika vijiji vyetu, katika ukoo wetu, katika nchi yetu, katika mambo ambayo tunayafanya, bali tuwatambua na kuwaona wanafaa. To ignore them is in. When we become generous to the poor, we shall benefit from our generosity. This is what the Bible, the Word of God says. We shall benefit in our generosity. When we value others in this life, we shall receive the fruits of our generosity. Do good to others. Tenda mema kwa wengine na utaweza kupokea neema na baraka ambazo zinakufaa. Bali ukidharau, unafukuza baraka kutoka kwako. Value others as the Lord has valued you. May God bless you and bless his word. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umenena nasi asubuhi ya leo. Tumejifunza jinsi ya kutambua wale wengine. Ni kweli Bwana, katika haya maisha kuna wetu ambao wanadharau wengine. Wengine wanadharauliwa ni kwa sababu hawana mali. Wengine wanadharauliwa kwa maana hawajasoma. Wengine wanadharauliwa ni hata kama kuna udhaifu. Lakini Bwana Mungu ambaye unatambua, neno lako limetufunza leo, tukawe watu wa kuzingatia na kufanya mema kwa wengine. Neno lako Bwana likaweze kuzidi kukua katika maisha yetu, tukaweze kuwatambua wengine, tukaweze kuwatendea wengine mema, na Bwana jina lako likaweze kuinuliwa. Tusaidie Bwana, tuonekanie na neno lako Bwana likaweze kuwa la msaada kwetu kila wakati. Unafaa, unastahili, na hakika Bwana tunalisifu jina lako. Tukuzwa, inuliwa, ni kwa maana unastahili Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina.
Bwana akubariki sana na kutakia kila la heri na ukaweze kuwa na Jumapili njema. Asante.
Kuwatambua wengine. Mpenzi mtazamaji, usije ukawa na roho ya kudharau wengine. Usije ukadharau mwenzako. Ni kwa sababu ya ile hali ambayo yuko kwa sasa. Kesho ya mtu inajulikana na Mungu mwenyewe. Kesho ya mtu hujulikana na Mungu mwenyewe. Neno likatuambia ya kwamba jirani ama maskini huchukiwa na jirani yake, na tajiri ako na marafiki wengi. Na mwenye kuwahurumia maskini hukaa katika hali ya kufurahia na hufurahia siku zote, maana hiyo furaha huwa amebarikiwa nayo na Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu tu ya kuwahurumia maskini. Mtazamaji wangu, jaribu sana kama umefanikiwa, kama umebarikiwa, jaribu kushare na wengine. Na kama hutaki kushare, waache tu, usije ukaendelea na kuwadharau. Maana hata neno limetuambia ya kwamba yule ambaye udharau maskini, udharau hata jirani yake, huwa ametenda dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu. Je, kufikia hapo umetenda dhambi ya aina hiyo kwa miaka mingapi? Umetenda dhambi ya aina hiyo kwa miezi mingapi? Jiulize kama umebarikiwa, kile ambacho uko nacho, jaribu sana ukaweze kushare na wale wengine, na usijaribu kuwadharau. Usidharau mwenzako kwa sababu ya kile ambacho anapitia kwa sasa. Kesho unaweza muona, unaweza na ukaona hata watoto wake, ukaanza na kusema ya kwamba ningejua singewafanyia hivi na vile. Usiwadharau. Tambua wale wengine, hata kama wako namna gani, hata kama wako katika hali gani, jaribu tu kuwatambua vile ambavyo wako. Ni watu na ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kuna msemo wa Kikamba usema ya kwamba mla peke yake ufa peke yake. Jaribu sana ushare na wale wengine, bariki mwenzako. Hivi sasa ninakuona tu katika roho, unajiandaa kuenda kanisani na utaenda kanisani. Je, kweli wewe ni Mkristo, wewe umeokoka. Lakini katika huo wokovu wako ambao umeokoka, umeweza kubariki wengine wangapi? Umeweza kuona jirani yako analia njaa ukamsaidia? Uliweza kuona watoto wa jirani yako wanalia njaa ukawasaidia? Ama ukiangaliwa katika dustbin umejaza, umetupa chakula ya aina hii, ya aina hii, lakini watoto wa jirani yako wanalala njaa, wako hivi, yani wanalia njaa na huwezi ukawasaidia. Lakini sasa hivi unajiandaa kuenda kanisani. Je, unaenda kufanya nini? Jaribu kutambua wale wengine na usijaribu kuwadharau. Hata awe maskini, hata awe namna gani, hata umuite jina la aina gani, huyo ni mtoto wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hajamsahau. Kuna kesho na kesho yake inaweza kuwa kubwa. Usiwadharau kamwe. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na wabariki, Mungu na awe pamoja nanyi, na kwa watumishi wote ambao tutakuwa tunahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki, Mungu awe pamoja nasi. Kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki, tumeshukuru sana, umekuwa pamoja nasi wiki yote, ukatufundisha sana, ukatuinua kiroho. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Na pia wewe mtazamaji, ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi wiki yote, haukuweza kuchoka, haukuweza kusema ya kwamba hautaendelea pamoja nasi, lakini umekuwa ukitazama hiki kipindi ukisema ya kwamba umebarikiwa. Barikiwa sana na Mungu akuonee mema yake na akaweze na kukumbuka na pia akaweze kukutimizia mahitaji yako. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe wakati wote. Bye bye.